Wafu B na Wafu A ni mashirikisho ambayo huwa yanatoa timu kwenda kupambana kutafuta bingwa wa ligi ya mabingwa Afrika. Hapana shaka timu zote mbili ziko tayari kwa ajili ya kupambana, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zinapata ushindi katika mchezo huu. Timu zote mbili ziko uwanjani tayari. Ni CAF Women's Champions League Qualifiers, na hapa wanapatana waamuzi kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vema katika usimamizi wa zile sheria 17 za kabumbu, wakiwa wamevalia jezi ya blue She Corporates ya Uganda kushiriki ligi ya mabingwa Afrika.
Nawambisha hiyo ndio anatembea hivi.
Yani akipatikana bingwa hapa ujumla ndiye anakwenda kushiriki ile ligi ya mabingwa Afrika kwa ujumla. Piga mpira mrefu Dafin Nyayenga jaribu kufanya shambulizi, tayari ameingia ndani ya box, weka kule, lakini inakamatwa na Nawal Henry Majok. Shambulizi la mapema kabisa, nawaambia tulieni. Nawal Henry Majok alikuwa anaingia namna hiyo. She Corporates
Ukitazama aina ya shuti yenyewe ambayo limepigwa ilikuwa ni
ingiza katikati, naingiza shuti la moja kwa moja na kuwa ni goal kick. Ni Amina Nakato, mpira mrefu juu kule umefanikiwa kufika, ni katika nafasi Corporate, weka cross ile nzuri, lakini wamekaa pale imara mabeki. Amosi naingizwa cross ndani ya box kule. Haya, Anita na Mirimu, wow! Kosa mpira ule, shindwa kuicheza ile Joanita Anyembabaz, ilijazwa kwa uzuri sana cross ile na Anita Namata, kaizima kwenye kifua kisha akailazimisha ingie. Hata hivyo Joanita Ainembabazi akashindwa kucheza mpira ule.
Kunda Joseph.
Jaribu ameichapa ile cross ndani katika nafasi ile, lakini wanaondosha. Bado watafanyaje hapa? Ni katika nafasi na Mata ameiondosha ile Numuge, bado Bundi anawazengea Corporate, weka kule. Oh my God, what a save! Nawal Henry Majok anaamua kung'aa yeye baada ya wachezaji wote kuto kung'aa kwa dakika 15 ambazo zimekwisha ondoka.
Kabisa ilikuwa ni piga ni kupige, ulipelekwa juu kwa tik-tak, lakini kwa tena katikati ya dimba, na baadaye likajaribiwa shuti la nguvu kweli kweli na mlinda mlango, namna ambavyo alikwenda kuruka kama nyani, kala nao ule mpira chini kutuliza pressure ya shambulizi hili.
Favor Danielita Nambati ndiye alipeleka mkwaju ule. Mpira uko kwenye umiliki wake Namata amemchukua. Atafanya nini Namata mbele ya wachezaji wawili ndani ya box? Namata anaikuwa chini, hata hivyo ilikuwa ni fair challenge. Mbe mara zote anapewa mipira yeye ajue nini cha kufanya kwa faida ya She Corporates.
Ana mwili mdogo lakini anafanya kazi kubwa kwa hiki ambacho amekuwa anakifanya tangu mchezo umeanza.
Haya, Pona ameshaiweka ni kwa Favor, ingiza ndani ya box huku, anaiacha iende free. Wanaondoka vipi sasa? Amehamia upande ule Anita Namata. Namata ameileta ndani huku, imefika. Haya, jaribu weke kule. What about? Ni Pona na Bumba anawaambia tulieni, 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 sikia. Anawatuliza kwanza, lipo jambo anataka kufanya. Kila mmoja anafika kwa staili yake, kisha ni ishara kama wana swali hivi, na ndio staili yao ambao wameichagua kushangilia, mikono kiunoni. Nao Alhauri Majok safari hii ameshindwa kufanya lolote lile. Mwamuzi akiwa amewaita kati, anawaambia njoeni tuanzishe mpira huku. Ilianzia hapa shughuli, aliingiza Anita Namata, ikafika kwa Pona na Bumba. Second touch ilikuwa ni kwenye neti.
Kabisa. MVP wa msimu uliopita wa ligi ya Uganda Fiona Nabumba alikuwa amemalizia shambulizi zuri kabisa, na mara hii ni kama vile alikuwa anapiga penalty, lakini mpira tu haukuwa upo chini kwa kile ambacho alikuwa anakifanya, na pengine anaendelea kuonyesha kile ambacho alikifanya msimu uliopita, mabao 6, assist 14.
Fanya mabadiliko Yei Joint Stars, kano wake kama Protasia Pius Mbunda ule nywele alivyofunga. Haya, nafasi nyingine tena hii hapa, Anita Namata, Pili anawaambia nimewaleta tena. Aliasisti bao la kwanza na sasa anakwenda kufunga bao la pili. Anita Namata. Haya, hiyo hapo sasa. Hizi ni dance style za kisasa. Wenyewe wataalamu wa music na kudensi mtakuwa mnazielewa. Ama ngumi ya pili wanaipata. Yei Joint Stars wanapigwa. Ametoka kushangilia nao Dafin Nyayenga. Ilianzia hapa ikainuliwa ikampita Lokonga, ikabaki kwenye miguu ya Anita Namata, kati ya mkwaju ule ambao ulikuwa ni mtihani kwa Nawal Henry Majok.
Pengine kufunga lilikuwa ni swala la muda tu kwa hiki ambacho nakifanya She Corporates. Tazama namna ambavyo alikwenda moja kwa moja kumtazama mlinda mlango Nawal na akauweka mpira ndani ya kimia. Namata amekuwa na mchezo mzuri, alianzia upande wa kulia,
Ameingiza kona ile Lokonga. Poni ameicheza Poni, lakini kama amewasaidia kuzuia, inaondoshwa ile, wameikataa Corporate. Makunga yuko chini, mchezaji wa Corporate, mwamuzi amepuliza kipenga, yuko chini ni Musibika Stella, naambia njoo hapa. Mariam Lasuba, kadi ya njano ya kwanza katika mchezo huu.
jitahidi kutoa fair play kwa kunywa maji kabisa.
Aliweka dangerous play, alipeleka mguu.
Ni kadi ya manjano ambayo amestahili. Mchezo umekuwa na matumizi sana ya nguvu
Aine Mbabas ingiza mpira ule ndani kule, na Gadia ameicheza anavyojua yeye, lakini haya bado weka chini chini ile, nakuwa ni kona tena. Aine Mbabas ingiza tena kona hii, cheza heda ile pale, bado na seti mpango ile na Gadia. Oh, bado imo, naipambanisha tena kwa kichwa. Shetani bado anasakama Yei Joint Stars. Haya, jaribu kutafuta njia, ingiza pasi moja mawaji na Gadia ameitenga sasa kwa Niemba, lakini imeshindikana. Alikuwa akitafutwa tena Aine Mbabas.
Addition time 2 minutes, dakika 2 za nyongeza.
Aine Mbabas alishafika pale. Hata hivyo alikwenda kuzonga zonga kumharibia utulivu. Antongo ameingiza ndani ile, weka heda ile. Oh! Bao la tatu linapigwa hapa, unbelievable. Huwezi kuamini. Margaret na Mirimu, beki wakati She's Corporate sasa anakwenda kucheza zile vitu kama kawaida. Ala, hana cha kufanya. Alipanda juu Margaret na Mirimu, ilichongwa kona hii na Nantongo, akacheza kichwa kizuri sana Margaret na Mirimu. What a beautiful goal. What a beautiful corner. Wamekubali yaishe. Yei Joint Stars wanasema hatujamaliza, hatujamaliza bado tunaendelea.
Send goal for SAT Cooperative C, scored on the player number 4, Margaret Namiluma.
Bao zuri sana ili, hakufanya chote na wala Henry Majok, akakubali yaishe.
Goli la tatu kwa SAT Cooperative limefungwa na jezi namba 4 Margaret Namiluma.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika na kabumbu tayari limekwisha anza.
Kipindi kimeanza, SAT Cooperative FC goli 3, YJ Stars 0.
She's Corporate wanaongoza mabao matatu.
The second half has started while the SAT Cooperative FC having 3 goals and nil for one.
Yei Joint Stars wako nyuma, imeingia ndani ya box huku, lakini inakuwa vipi hapa? Watapona? Wamepona, wanaondoka salama. Fiona na Bumba ameshaweka pembeni kule, imekubali kufika. Haya, na Penya anaingia ndani ya box, anawachekecha, nini cha kufanya? Anaingiza chini chini ile, lakini wana
kulao la magoli.
Fiona na Bumba imefika, ni Aine Mbabas, Joanita Aine Mbabas, Aine Mbabas. Haya, na Gadia. Haya, ingiza, weka hilo, what a goal! Beautiful one. Fiona na Bumba anafunga bao la nne likiwa ni bao la pili kwake katika mchezo. Wanawaambia tulieni.
First goal for SAT Cooperative FC scored on the player jersey number 80, Fiona Nabumba.
Bao moja zuri sana amelifunga hapa Fiona na Bumba. Usingeweza kufikiri kama angefanya alichokifanya.
Nil.
Wanawaleta kati kwa mara ya tano.
Goli la 4 kwa timu toka Uganda ya SAT Cooperative iliyofungwa na mchezaji namba 8 Fiona Nabumba.
She Corporate, moja ya kickoff lakini tatu za magoli, akaiangazia moja kwa moja Fiona na Bumba, ikagonga mtambaa panya juu na kujaa kukamba.
Na sasa matokeo SH Cooperative goli 4 na YK Stars toka Sudani ya Kusini 0.
Kabisa. Na hii ndio wanasema mwaka wa taabu, basi majanga yanaongezeka zaidi, na majanga yameendelea kuongezeka katika lango la Yei Joint Stars kutoka Sudani. Mambo yamekuwa magumu kweli kweli. Yei Joint Stars kutoka Sudani Kusini wamekoswa koswa, hatimaye wameruhusu pia goli la 4 na Fiona Nabumba, na kadi ya manjano inatoka. Kadi ya manjano inatoka kwa mchezaji jezi nambari 20 wa Yei Joint.
Pasi inaweza ikawa ni red. Alikuwa na yellow tayari katika kipindi cha kwanza.
Mambo yamekuwa magumu kweli kweli.
Mpigaji ni Nambatia, Nambatia! Oh! Amekamata vizuri sana Nawal Henry Majok. Eunice Justin Lukonga ameingiza ndani moja kwa moja, nafasi kwa weka ile. Oh! Dafin amekosea, lakini bado mambo hayajao upande wao. Yei Joint Stars jaribu haraka haraka, lakini mwamuzi anasema hapana. Ilikuwa nafasi ambayo ametengeneza shambulizi Yei Joint Stars, jitihada zikuzaa matunda na malaika wa heri akawa upande wa She Corporate.
Na hii ndio kusema Mungu awape nini Yei Joints. Kama bahati ama nafasi aliwapo akashindwa kuitumia, ama awape donda waliuguze. Mpaka sasa ameonyesha kuwa na mchezo mzuri. Ni mpira ambao onekana ulianzia eneo la katikati la kiwanja na zikapigwa nipe nikupe zile raha tupate namna hiyo.
Fundi sana huyo,
Fiona Nabumba MVP
ameingizwa ndani ile cheza, lakini inakuwa ni goal kick.
kusimama. Mabadiliko yanafanyika kwa upande wa Yei Joints.
Wachezaji wawili wanakwenda nje. Kungaliko tumaini wakati tamaa. Lokonga ameipiga moja kwa moja, Dafin anaikamata, ameleta katikati ya dimba sasa, penyeza pasi nzuri sana lakini kibendera kiko juu kiashiria kwamba ni offside, na ilikuwa imeshajaa. She Corporate, Anita ameingiza ndani ile, nawekwa mkono, wanachapwa mkono. Jesus Christ, wamechapwa mkono. Bao la tano linafungwa hapa na Favor Danielita Nambatia, na kila mmoja anakwenda kushangilia kwa staili yake. Shughuli hii ni ngumu, si nyepesi kama ambavyo ungeweza kuidhania.
Tiati Danielita Favor.
Inawezekana ikawa na wale limemuuma zaidi.
And now SH Cooperative from Uganda 5, YK Stars FC from South Sudan 0.
Iliingizwa cross na Namata, lakini katika kuzuia zuia akapambana akatani pale pale Favor Danielita Nambatia.
Baada ya kufunga mabao 11 kwenye ligi ya Uganda, ameamua kuja kufungua kapu lake la magoli hii leo katika michezo hii ya kutafuta mshiriki ama mwakilishi wa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kunako ligi ya mabingwa barani Afrika.
Matokeo, timu kutoka Uganda goli 5 na timu kutoka Sudani Kusini 0.
Mpira uko kwenye umiliki. Oh, amefanikiwa kuipata hii sasa. Atafanyaje Gove Samusa? Lenga mwenyewe, ile imekuwa ni nyepesi sana kwa Dafin.
Anaonekana kuwa na kichwa tofauti, lakini support ama
Aine Mbabaz. Aine Mbabaz ameiweka chini hapa, weka ile, anaikataa. Nawal Henry Majok, heshima zake anazo. Wanaweza kupoteza yeye Joint Stars, lakini anaweza kama amefanya vizuri. Nawal Henry Majok alikuwa anataka kulenga moja kwa moja ile, Aine Mbabaz ikakataa, ikaenda kwenye miguu ya Nambatia, lakini akawa bora zaidi Nawal Henry Majok.
lakini ikawa nzuri zaidi kwa upande wa Nawal, licha ya majaribio mengi ambayo She Corporates wamefanya katika mchezo huu wa leo. Na hizi ni miongoni mwa zile timu shiriki.
Ni kweli wanaonekana, yes. Haya, ameinua mpira ule kwa uzuri sana, ni nafasi nyingine tena hii hapa. Oh! Anaweka bao Aine Mbabaz hatimaye. Aine Mbabaz amelitafuta sana ili na anakwenda kuganda pale na mpira wake kwamba nimefunga sasa. Bao la sita.
6 goal for SH Cooperative FC from Uganda, scored by the player number 7 from South Sudan 0.
Inatia uvivu hata kushangilia wakati mwingine, kama kushangilia pengine wamechoka sasa. Ametafuta sana goli Joanita Aine Mbabaz na hatimaye amelipata. Pasi ndefu itangulizwa, akaiweka kwenye gamba, akaingia nao kwenye box, akamtazama Nawal Henry Majok, akachagua tu ni wapi aiweke.
Goli la 6 kwa SH Cooperative toka Uganda iliyofungwa na mchezaji namba 17 Yonita.
Jitihada zikuzaa matunda za mlinda lango hapa.
Matokeo ni SH Cooperative FC wana goli 6, YJ Stars 0.
Ni movement nzuri aliyoifanya Na alikuwa amechagua kupiga pale pale ambapo alikuwepo mlinda mlango Nawal.
And in the goalkeeper Fatma Matovu, jezi namba 16.
Katika nafasi mbili amefanyika, wanamwacha akapumzike Nyaenga.
Substitution
Mbia nenda kapumzike, umekwisha fanya kazi yako Nyaenga.
for jezi namba 14 na
Fika imechanwa pembeni huku tayari kwa Aine Mbabaz. Ni Aine Mbabaz! Ufundi haukutosha kukevu ule mpira, pengine ingekuwa nusu ya 14 sasa.
Aine Mbaba ana uhuru lakini huruma hana kwa hiki ambacho anamfanyia Nawal Yei Joint Stars. Hana huruma, ila ana uhuru wa kufanya kile ambacho anaona kwake yeye ni sahihi.
Imewekwa katikati pale, wametulia vizuri sana. Haya, mwamuzi anapuliza kipenga kwamba dakika 90 za mchezo zimekamilika.
the final whistle.